Leo napika tambi za mayai au zege la tambi. Kwa hiyo nimechemsha hapa, unaona nimeshachemsha hizi tambi, nimezichemsha kawaida tu na maji ya moto pamoja na mafuta kidogo na chumvi. Nimekatakata hapa na karoti, kitunguu, hoho, green pepper, lakini ikawa na hoho nyingine za njano hizi nimeshakatakata. Sasa hatua inayofuata takiwa niandae mayai. Kwa hiyo nitaandaa mayai. Mimi nitatumia mayai manne ili zege langu liwe zuri. Kwa hiyo karibu utazame. Naweka chumvi hapo kwenye mayai ili itakayotumika kwenye tambi zote, sababu ni changamoto kukoroga. Kwa hiyo ili ichanganyike vizuri nimeweka chumvi kwenye mayai. Nichanganye kabisa, nihakikishe viungo vimechanganyika vizuri ili zege lisije likatoka viungo viko sehemu chache chache. Sasa viungo viko tayari, tunaanza kupika zege letu. Tambi yetu ya mayai iko tayari na sasa unaweza kula. Mimi leo nitakula na side dish ya maini ambayo nimerosti. Kwa hiyo unaweza kutumia side dish yoyote kama nyama au kitu chochote ambacho utapenda. Kwa hiyo pishi letu liko tayari. Mimi kwa leo nitakula tambi hizi za mayai pamoja na maini yaliyorostiwa na kinywaji nitakuwa na soda Coca-Cola. Naomba usisahau kusubscribe pamoja na kulike video hii ili uwe tayari kupokea video nyingine zaidi. Asante.